Mchezo wa siasa ni mtamu sana. The players of politics ndio wale wale. Wacheza siasa ni wajanja sana. Tukutane na politics na policies. Tukutane na politics za Mheshimiwa Meja. Anasema hivi, akifanya vile, anafanya hivi, akisema vile, na ni yule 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 aliyesema vile.
Nani huyo? Mheshimiwa Meja.
Yes, my love. How are you?
I'm fine.
Great to see you. Great to see you. Have a seat.
Thank you.
Have a seat.
Thank you.
Atafanya kazi.
Anaitwa Evi. Anaitwa Evi.
Huyu atafanya kazi.
Huyu ni kiboko yao.
You've worked with Meja?
Yes. For a long time.
For how many years?
Around 3 years, 3.5. Alikuwa anataka nipe mpango wake wa kando.
What?
You could have waited until nikam alafu you give me that position. Then unapea Patrick. First of all, this person is very irresponsible. Eh? Mtu very a drunkard. And Daddy, let me tell you, he's going to bring a very big shame to this family. He's a disgrace to this family.
But he is already a disgrace.
He is a disgrace.
Hata wakati hajaingia kwa siasa, he is still a disgrace.
You see?
Karate ni nini? Hawezi niambia karate, mimi nitakuvunja wewe.
Let me tell you. Wewe, that position, hiyo position si yako.
Hizi kelele uko nazo. Hizi kelele sasa mzee ulikuwa unamwambia nini?
Sawa. Nimemwambia wewe akuvute kazi. Kwanza hata enda mpatane akumalizane na wewe. Very fast.
Anivute kazi? Kazi gani?
Wow.
Yes.
It's a nice place, mom.
Yeah, it is.
Yeah.
Kanini? Tafuta pahali hapo ukae. Where's Patrick?
Yeah.
This is the new cottage yenye babako ameamua kuja to relax. How do you see it?
It's a nice place. Yeah, it's a nice place, mom.
Yeah.
Anyway, I don't know why we are here. There's a lot of work to do, you know.
Patrick, please. Umeanza tena maneno ya laptop?
Yeah, there's a lot of work, man. You know, about campaign. There's something I'm following up on the campaign issue. The dad. But at least we are here.
We're only here for a while. And it's like, what were you telling me when you were coming this way?
Yeah, it's just...
What did you exactly hear?
I just think like that is not confident with me. I don't know.
What do you mean?
What they were discussing with the junior, yeah, it really hurt me. That thing really hurt me.
What did they say?
So much.
Walisema nini?
You know, Dad said I am a disgrace, you know? That really hurt.
Did he really mean that?
And I am here working about the issues with campaign and after mtu anasema I'm a disgrace. You know, that really hurt me.
No, maybe they were just joking, Patrick. You know, no, that...
No, he's not joking. You know, I was there.
You could have waited until nikam alafu you give me that position. Then unapea Patrick. First of all, this person is very irresponsible. Eh? Mtu very a drunkard. And Daddy, let me tell you, he's going to bring a very big shame to this family. He's a disgrace to this family.
But he is already a disgrace.
He is a disgrace.
Hata wakati hajaingia kwa siasa, he is still a disgrace.
You see?
You overheard them?
Yeah, I overheard them. Me,
Patrick.
I am a disgrace, so let me just, yeah, like a clown, let me just work for him.
No. Patrick.
And then later, he will call me a disgrace again. Then we are over and over again, and we are, me, I'm just done with it.
No, Patrick. You know your father is sometimes when he's so happy, he makes some funny jokes. I would call them so.
So he can't really call you a disgrace when he knows how you're supporting him.
Me, I know what you said.
Patrick.
I know what you said. So
No, please. That's why we are here.
it's well.
So that at least we can iron out those small issues that may really become a problem for us as a family. Yeah.
It's well, Mom.
Yeah.
It's okay. It's okay.
Yeah. So,
But you know, some words to really actually take them back is hard.
yeah. By the way, they are on the way. Your dad and Junior, they are on the way.
Yeah.
They are just about to enter. And maybe before they come, can I show you around where you can go and where you'll be resting? I mean, your room.
But I'm working. Anyway, it's okay.
No, you'll continue. Nakupatia room penye uta rest alafu.
Oh, you know, there's a lot of work now.
Yeah, Patrick.
Where?
Nifuate tu. I think.
A lot of.
Kanini? Beba my bag alafu yeah. Then takuonyesha penye jiko iko. Yeah, please. Okay. So,
Oh, it's here.
yeah. This is your room. How do you see it?
Oh, that lighting. Ah.
Pink.
No, it's a nice place.
Look at the colors.
It's a nice place.
Yeah, it must be.
Ah, it's a nice place.
Okay, you have a seat there.
Thank you, ma'am.
Yeah, it's all right.
Thank you.
Sawa.
Thank you. Thank you, ma'am.
Just feel free, wacha ni sort out kanini. Nione namna gani.
It's okay.
Haya, haya.
We sort.
Kanini? So hii ni jikoni. Sawa. So nipelekee bagi yako. Kanini? Unanipatia bagi nibebe? Nipelekee bagi yako pale. Unapeleka wapi Kanini? How dare you? Unanipita aje? Unapita aje Kanini? Kanini, hapa tumekuja kurelax. Hatujaleta ile maneno ya kelele kelele hapa.
Sawa, pole.
Okay. Haya, yako ni ile bedroom tulipita pale nje. Sawa?
Mi peke yangu huko nje.
Kanini? Iko safe.
Siwezi lala siti.
Hapa hatupigani Kanini. Kuna room yako hapo. Hii ingine ni ya Junior, sawa? Senior Patrick, hii ni yetu. Sawa? Okay. Jikoni.
Welcome, son. Welcome, welcome.
Wow.
Welcome.
Wow, wow, wow.
This is a place.
Hey. Hey. Eh?
Hmm? This is a place.
Ay, ay, ay. So this is our command base.
Have a seat, have a seat.
Hii ndio command base yetu sasa. Mimi na wewe.
Have a seat. Have a seat.
Hey, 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 hey. Eh?
Wow. Nimechoka.
Ah, pole pole.
Yeah.
Sasa dadi hapo ukinipatia hapa, ndachapa kazi kabisa.
What about your brother?
Ah, dadi imeanza kuharibu moods. Huyu hawezi hapa. You see this is such a place, it's for a person like me. Unajua anaweza badilisha hapa ikuwe a club or something like that.
By the time tunatoka hapa, tutakuwa tume sort that issue out.
Eh? Ah, sawa. So hey, our command base.
I'm tired. Nataka kupumzika.
Hey, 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 hey.
Yeah.
Hapa sasa ni mimi na wewe dadi, si ndio?
Enjoy yourself.
Hey, thank you, thank you.
Enjoy yourself. Enjoy yourself.
Kama kawaida, ukiniona Nipo kwenye street tayari ushajua kwamba it's about to go down. Karibu sana ndani ya Kicheko Dawa siku ya leo, na by the way, leo tuko maeneo ya Kifaa.
Yes, Junior. Junior.
Mom.
Hii naye ni gani?
Ai, mom, kwani hata huko huko?
Yeah.
Ai, hata wewe umeamua kujoin campaign train yetu na dad.
Junior.
Eh?
We are here as a family.
What do you mean as a family? See, oh, the three of us.
Kwani familia yetu ni three? Junior.
Ah, yes, si ni mimi, dad na wewe.
Well,
Oh, we are here. Oh, we've come the three of us. Hata na huku niambia unakuja pia wewe.
no, we are meant to be here, all of us as a family. Yeah.
Oh, ah, it's fine.
Nini hizi unaangalia hapa?
Inaitwa kicheko dawa. Ni fine, unataka kusikia kidogo? Eh, sikia.
Kamene sijui Nzimbi.
Women rep wa Machakos anaitwa nani?
Kamene Kasif.
Yes, of course. Women rep wa Machakos County anaitwa nani?
Ah, wacha na hizi Junior. Junior.
Ai, ai.
Hizi ndio vitu zinakuentertain.
Eh, msikia.
Women rep wa Machakos anaitwa nani? Kavindu.
Eh,
Unataka kuniambia wewe una kiherehere.
Ah, wachana nazo Junior.
You are rough.
sikia.
What I said? You are rough. Kama mimi nimeparara na unataka kuniambia kizungu wewe umeparara utaniambiaje?
Ah. Mama, unaweza semaje?
Yeah, kizungu utasemaje?
Unaweza semaje?
Ah, hiyo hakuna kwa kizungu wewe naye.
Ai.
Junior. Yaani wacha niangalie kama kuna kakitu kwa jikoni.
Ah, it's okay, it's okay, it's okay.
I'm coming. Sawa Junior.
Unataka kuniambia mimi nimeparara kizungu utaniambiaje?
Eh. Eh.
Akisema vile, na ni yule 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 aliyesema vile.
Mheshimiwa Meja.
Ah.
Mom. Mom, so I was thinking about that website you were talking about. I don't know kama
What are you doing here? Unafanya nini hapa? Mr. Manager. Huh? Mr.
wewe kimbelembele unafanya nini hapa pia wewe?
Manager. Eh? Hiyo title kwanza I'm calling you only for a little while, eh? I'm the next manager.
Wewe kwanza sijui hata unafanya nini.
Eh?
Acha maneno mingi baba.
What? Boss, usinishike. Don't touch me.
Acha maneno mingi.
Don't touch me, my friend.
Acha maneno mingi.
What are you doing in my command base, my friend?
Uko na maneno mingi sana wewe.
This is my place na kwanza hata wewe unafanya nini hapa?
Huyo place gani unaongelelea wewe?
Unajua unanikasirisha eh. Unafanya nini hapa eh?
Hey!
Eh, huyu jamaa.
Wewe wacha mambo.
Patrick. Ni nini?
What is it? Mama, huyu mtu anafanya nini hapa huyu?
Ah ah, Junior, Junior.
Alikuja kufanya nini? This is my place, man.
Hebu keti.
Huyu kijana
Ah ah.
This is my
mdogo huyu ako na maneno mingi sana.
Patrick. Ah ah.
This is my place.
Shiana, hebu kaa chini, hebu kaa chini Junior.
Eh?
Nimesema ukae chini.
Huyu ni nini huyu bana?
Patrick.
Your place nini wewe?
This is my place, bana.
You can fight with your young brother.
Ongelesha huyu Junior.
Eh?
Ah ah.
Ni nini huyu bana?
Muongeleshe huyu kijana.
Nauliza.
Kijana.
You ah ah.
Ako na mdomo mrefu sana huyu.
Young man.
You dare fight in my presence.
I'll put you in your place wewe.
Okay, mnataka niwachilie mpigane? Eh?
I'll put you in your place, unasikia?
Wewe wacha maneno yako. Kwanza hii bag ni yako.
I'll put you in your place wewe.
Enda.
Ala,
Wewe uende, unafanya nini hapa?
Nauliza. Ah ah.
usinishike hivyo bana wewe.
Unafanya nini hapa wewe?
I'll put you in your place.
Unafanya nini?
Junior.
Place gani? Wewe unaweza weka place nani?
Mama, nipe chance bana.
Patrick, Patrick, you want to fight your brother in my presence?
I need to show him.
Huyu kijana ako
Eh?
Ah ah.
na mdomo mrefu sana.
Can you go and sit down?
Unasikia vijana niita?
Wewe ndakuweka, my friend.
Ah ah.
I can execute my karate on you right now.
Wewe. Karate ni nini wewe?
Unasikia?
Hey, hey!
Nakwambia.
Enda wewe.
What is happening here? What the hell?
Imagine.
What the hell is happening here?
Imagine Junior ati anataka kupiga Patrick.
Both of you, shut up. Shut up. Keti hapo. Patrick, kuja pande hii. You cannot continue to be a disgrace. You cannot even respect your father, your mother.
Sini
Na mimi nimeenda kuwapikia chai.
You cannot. Wacheni nimwambie, there are values mutarespect katika hii nyumba yangu. It is over my dead body. This is the second time you are doing that. Mnanifanya kuwa nini? Brothers na hawawezi kaa pamoja. No respect at all. No respect at all. Whom do you think you are? Niliwaambia you are squatters in my compound. And every squatter is obliged to follow the will and the wishes of the landlord. Nyinyi ni masquatter tu.
Na hakuna, you cannot inherit me wakati niko uhai. Nimemlete hapa to reconcile you people. Mjue huyu ni mama yenu, mimi ni baba yenu, and your brothers. Above that, your brothers. And you should be your brother's keeper. Na ile mali ninaye si ya mtu mmoja, ni yenyu nyinyi nyote. Wewe umeenda kule Massachusetts, umesoma kupitia bidii ambayo nimeweka. Your brother has also enrolled in school na ananisaidia kwa biashara. So when we come here, we want to be a think tank with unity, kwa sababu kuna jambo, a house divided cannot stand. That is why I have arranged for this meeting today, because you are my children and I care for that.
Yeah.
Because where there is unity, we will be able to win our battles against our enemies. But if we are fragmented in disunity, hakuna kitu tunaweza fanya. Patrick, you are my firstborn.
Yes, sir.
That is why you are here. Na ndio nimekupatia hiyo kazi nimekupatia.
Yes.
Junior, the vast empire that you serve of your father, you have a role to play. A significant role. Sio kupigana kwa kitu ambayo hamjui. That is why we are here. But you must accord us respect as your parents.
Yeah, it's true.
Sasa ni nini mmepigia mama yenu hapo makelele?
Unaweza keti tu mzee. Tulia tu.
Very bad.
Tulia tu.
Very bad.
Me, I think many people should ask for forgiveness here.
I'm sure Patrick, I know you want to apologize. Please just sit and apologize to your father, please.
No, everyone needs to apologize here.
Even he needs to apologize to me also.
Everyone needs to apologize here.
Hata mimi ani apologize here.
Patrick, Patrick.
Patrick?
You see, you see? Si niliwaambia dad, see?
Patrick!
Just see. Niliwaambia huyu mtu. Ungeniacha tu ni deal na yeye huyu ni.
Wewe naye hata ndio maana hutawahi nona.
Ah, mimi nimeenda.
Isn't this open defiance from our children? Mama Junior, this is total defiance. Kwani nini ni mbaya na hawa watoto?
Baba Junior, there's more than what meets the eye. These are grown-ups.
What do you mean?
Yeah. It's high time we stop looking at them as children. They are grown-ups. They have their feelings. And Patrick is very, very much disappointed by you
Why?
and Junior.
Why?
Patrick overheard you discuss him, and finally you called him a disgrace to the family. That's what he says.
When was that?
And this time they had a quarrel. And then what happened? You remember what happened? I wasn't there.
But he was not anywhere near.
Yeah, I don't know. I don't know how he got the information, but he heard you call him that.
He overheard us.
Yeah.
Oh my goodness.
So I don't know what we are going to do about it. Because actually, it's.
If that is the case, Mama Junior, I need to talk to Patrick. I need to appease him.
Yes. Yeah.
Yes.
I think I can also talk to Junior.
Let me talk to him. Because the purpose of us coming here, it is to reconcile our family so that we can talk with one voice as a family of Mheshimiwa Meja.
That is it. Yeah, that is it.
Allow me to follow, allow me to talk to Patrick, please.
Now you're talking. Yeah, I think that will work, Baba Junior.
Oh, so that is the cause
Yeah, he's so much.
of this animosity. I need to talk to Patrick.
I think so. I think I can also talk to Junior.
Oh, yes.
Yeah,
There is need for us to do that.
these children should not be fighting, especially in our presence.
There is need for us to do. There is need for us to do that.
Anyway, all will be well. I know it will work.
Talk to Junior.
Junior, okay.
Yes, can I come in, my son?
Yeah, sure, come in.
Thank you. Now my son, nimekuja kwa sababu kuna jambo nimesikia na nikaonelea ni vizuri tuje tuongee man to man. Nimekuambia you are my firstborn and I respect that.
Junior. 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 Junior, my son. Junior, my son. Usijishike hivyo. Junior, you are our son. Tunakupenda. And that's why tulikusomesha hiyo yote.
Kanini?
We, kwani uko wapi?
Niambie maiti, kwa nini?
We, napiga simu hata uchukui, alafu hapo kuna kelele.
Hapana, niko kwa gate, sijatoka kwa gate.
We,
Eh?
ni makelele ya gari?
Ati makelele ya gari.
Eh.
Ah, wewe hujajua hiyo ni Skiza tune. Hujaisikia Skiza tune? Mimi bado niko kwa gate.
Sikiza tu.
Hiyo ni Skiza tune ya makari na mapikipiki na manteke wewe.
Oh, hadi pikipiki.
Eh, hujai pata Skiza tune kama hiyo?
Ah, nilikuwa nafikiri unaenda kutafuta, unajua acha tu hiyo, nilikuwa acha tu.
Kutafuta nini?
Ah, wewe wacha, nilikuwa nafikiri ulienda kutafuta nini. Wacha ule wacha tu, wacha. Alafu kuna kitu nakwambia.
Nataka kuniambia nini? Niko kwa gate tu bado, nimekaa tu hapa kwa gate hapa nje nimerelax tu.
Umesema uko kwa gate. Ah,
The story pana. Unajua moshene unakuwa na.
we. Sasa usiniongeleshe vibaya. Nataka kuambia vizuri.
Asiongee vibaya madam. Aha, lete story.
Nakwambia huku. Hata si moto imewaka, hata sijui ni nini. Si kama kibomu kimerushwa.
Ni nini?
So my son, apparently kumekuwa na communication breakdown. What I meant that day, I do not mean to hurt you. I meant that if we leave you alone and don't engage you in your lawful duties in life, then you might turn to be a disgrace. Kusema you are a disgrace, you never be a disgrace to me. That is why I want you to take the responsibilities za siasa, sababu nakuachia hii kiti. Nasikia kabisa deep inside me, my son, nimekukosea na nimefanya mambo ambayo kama ulishika hiyo to mean that, because I did not mean that. Ninakupenda, ninajua hii mali ni yako, na ndio nikakufanya uwe campaign manager. And I'm not going to back from that position. Na mti unajulikana na matunda unaozaa. Ungengojea uone kama nakutoa kwa hiyo kazi. The only thing I need to facilitate you, to equip you, to train you where the training is necessary, ndio uweze ku act as a manager, to understudy as a manager of my campaign.
That was actually, that was very bad.
Yeah. I agree if that is the perception that you, if that is the perception that you had about it.
It was so.
And I do not blame you, kwa sababu mtu kusema you are total disgrace, I can never say that.
I only said there could be that potential if we don't engage you in responsible works and you are still manager and remain manager, my son. And I apologize for whatever feelings that you have gone through. I wish ningejua kitambo.
But please, Junior, usisahau ya kwamba you have a firstborn brother.
But he also needs to respect me.
It's true. I don't refuse. Ni sawa, anataka na mrespectiane.
And he needs to understand I'm learned than him.
It's true, it's true, Junior. But kusoma, Junior, haifanyi ati sasa wewe ukue, wewe ndio utamjibisha tu hivyo. You know, masomo ni yako, Junior, sawa? Na you know what you got iko ndani yako and it will help you in this life. So if you act so maturely, ataona na atatamani hata hiyo masomo yako na atakurespect. But ukimwonyesha mnapingana, especially in our presence, in my presence, Junior, hataona hata faida ya masomo yako. But when you remain calm, umrespect na uendelee na mambo yako, Junior, all will be well. Sawa sawa, Junior.
Haya, sawa. Sawa, mama.
Umemsamehe
Nimemsamehe.
na baba?
Nimemsamehe wote. Hata wewe. Hata wewe nimekusamehea. Kila mtu.
Junior, are you sincere?
Yes.
Hautawahi kugombana na yeye tena siku ingine?
Sitawahi. Samehea nyinyi wote.
So sasa Junior, are you accepting that tuende tu alafu tuambie umemsamehe your brother in the presence of your dad?
Lazima tuwaambie.
Mchezo wa siasa ni mtamu sana. The players of politics ndio wale wale. Wacheza siasa ni wajanja sana. Tukutane na politics na policies. Tukutane na politics za Mheshimiwa Meja. Anasema hivi, akifanya vile, anafanya hivi, akisema vile, na ni yule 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 aliyesema vile.